Mimba kipuuzi puuzi tu, hata mjui, hajui baba yake ni nani. Kwa kama mtoto mdogo bwana.
Afu kaka wewe nataka kusema sema nitoka hospitali unanisema sema tu mimi ni mtoto mdogo.
Umekuwa sasa Latifa, eh? Unaweza ukanijibu sasa unachojisikia. Uenda kubeba mimba zako huko za ajabu ajabu, hujui hata baba ni nani. Huoni kama unatia hata aibu hii familia? Alafu unaambiwa unaleta hata ujinga ujinga tu. Nitakuja kukubutua sasa wewe.
Nibutue.
Man, ni shida man. Huyu mdogo wako man. Mambo ya kupigana mambo ya kizamani man. Naeleweshana tu man.
Unanijibu jibu tu mimi ovyo kwa sababu hicho kimimba chako hichi.
Nisikilize man. Nisikilize man. Muona yule mwanamke man. Ukirudia man kumpiga tena, utakula kichwa chako man. Ana mimba yule man. Ana mimba man. Utaua mtoto man.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudanga mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia wenzangu wana.
Dokta, naomba nisaidie. Yaani vyovyote itakavyokuwa hii mimba lazima itoke. Siwezi kuzaa dokta. Please.
Latifa, mi sioni kama kuna haja ya kutoa huo ujauzito, na sio kwamba nashindwa kukusaidia. Pia hiyo kutoa ujauzito ni kinyume na sheria.
Dokta, sio kwamba sipendi kuzaa, lakini hii mimba ni ya mlinzi dokta. Nitaweka wapi sura yangu? Nitaiambia nini familia yangu dokta? Nisaidie dokta.
Ilikuwaje?
Ni hasira dokta. Niligombana na boyfriend wangu, nikajikuta nimefanya naye. Dokta, naomba nisaidie, nachanganyikiwa.
Pole sana Latifa. Hakikisha siku nyingine unapokuwa na hasira usifanye maamuzi. Na sio wewe tu, hata watu wengine huwa wakiwa na hasira wanafanya vitu bila kutarajia. Wanafikiri kwamba akitoka akaenda kutembea na mwanaume itasaidia labda, au unapokuwa umegombana na mtu wako labda ukifanya maamuzi ya ajabu itakusaidia. Hapana, unakuwa unafanya vitu vya kipumbavu ambavyo vinakuharibia maisha yako. Ona sasa leo unaenda kuzaa na mtu ambaye hukutarajia kuzaa naye. Eh? Unaenda kuiaibisha familia yako Latifa. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hiyo mimba haiwezi kutoka. Na ukijaribu kutoa unakufa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Samehe. Tuna meza.
Hidaya, mmeamua kunidhihirishia kabisa kwamba nyinyi ni wapenzi. Umemtoa saizi usiku umemleta hapa nyumbani. Isitoshe unampa na chakula. Kweli?
Karibu.
Asante.
Hidaya, huna hata aibu.
Mama, hebu nipumzishe basi kwanza. Unajua mpaka nimenyamaza kimya na kuheshimu sana eh? Halafu huyu hajajileta hapa. Ni panamuhusu ndio maana amefika hapa. Kumbuka huyu mtu ndiye anayelipa kodi hapa, anayekufanya wewe unapata hizo nguvu za kuzungumza, kwa sababu ndiye anayejua dawa yako, ndiye anayejua kula yako, ndiye anayejua kila kitu kinachohusiana na hapa ndani. Sasa iweje apate shida ya kwenda kula migawani huko wakati anatoa pesa yake? Ha? Na usijisaulishe.
Hiki chumba mtoto wako hana uhusika wowote na hiki chumba. Mwanao ni Mario. Usishtuke mama. Ni Mario, amezoea kulelewa kama vile anavyolelewa na yule bibi yake. Maana si bibi yake mzaa mama yule, si mzaa baba. Tu unanielewa? Hiki chumba ni huyu Mister ndio kinamhusu hapa. Mimi nafanya kukustiri tu mama yangu. Kwa hiyo kama nakustiri, tafadhali naomba ujistiri. Karibu mpenzi. Pole.
Asante. Hebu angalia mama.
Chana naye. Ana drama huyo mama. Anaweza kukuigizia humu ndani.
Hapana, hii sio kawaida tafadhali. Mwangalie mama.
Mama. Ma.
Kuaga anaumwa hivi.
Mama.
Sikiliza basi, eh? Tulia Hidaya, usipige kelele, eh? Sikia, sikia. Tuangalie namna gani tufanye, sawa? Hebu sikiliza basi, Hidaya.
Mama.
Mzee, imebidi nikukutanishe na wanawake kutokana kidogo kwangu imekuwa changamoto sana. Yaani hawa kila wanapokutana ni ngumi, kila wanapokutana ni ugomvi. Sasa nimekuita kwa sababu mzee wangu na busara, labda unaweza kuzungumza nao wakakaa sawa.
Mimi kama mtu mzima na mimi kama muhenga, mimi kama mzee wa kale mwenye heshima zangu, nitatumia busara zangu kidogo kuliweka ile jambo sawa. Naamini hakuna kitakachonishinda. Kawina, nafikiri hawa wawili ugomvi wao mkubwa ni mmoja tu. Hawa wanachohitaji ni ndoa tu. Wakipata ndoa watatulia wenyewe hao.
Baba, mimi siwezi kukubali nikaolewa pamoja na huyu mbwa. Yaani nitampiga kila siku.
Nyo, nani anataka kuolewa na ngedere? Eh? Mimi mwenyewe sitaki kuolewa na wewe.
Naomba usinijibu, unanijua vizuri eh? Dakika mbili imeenda kuchanganya sasa hivi. Mshenzi mkubwa wewe.
Jaribu.
So umeona matatizo yao?
Ha. Ha. Kumbe nyinyi ni washenzi eh? Kumbe nyinyi ni wapumbavu. Yaani mimi baba yenu mkwe nipo hapa, alafu mnaita mambo ya kijinga kijinga eti.
Baba, naomba unisamehe.
Baba, tunaomba tusamehe.
Kawina.
Mzee. Hebu jaribu kuzungumza nao. Naongea na simu moja.
Sawa. Ona mweza wewe.
Yaani huyu mtoto kwangu nepi tu, namfumua vizuri tu, haniwezi kwa chochote.
Safi. Ona mweza wewe.
Ndio namweza.
Uta. Uta. Twende kazi. Mpe. Piga. Piga vitu. Ya. Vipi? Minye. Mpaka changanyikiwe.
Eba kimya kimya kama tunamcheza mwizi.
Weka. Weka vitu.
Mshenzi mkubwa. Mshenzi mkubwa. Na ushukuru Mungu bwana wako ametokezea. Ningekuwa leo.
Hivyo mzee, na maana mwashindwa hao.
Sio kwamba wamenishinda. Mimi mwenyewe ndo nimewachonganisha wapigane. Napenda mambo ya ugomvi. Mpe vitu mama. Huyu anaitwa Van Damme, huyu komando kipenzi ni amezichapa. Baba, huyu ndo kumuoa huyo. Ukimuoa huyu atakudunda mpaka uchanganyikiwe. Anaitwa Van Damme alochanganyikiwa. Van Damme, mpe tena.
Mimi nimekuona mzee ndo na busara, unaweza ukaweka watu sawa. Wewe ndo unaacha wanapigana.
Mimi na busara wapi na wapi? Napenda mambo ya ugomvi. Mpe.
Allah. Allah. Allah.
Inaonekana alikuwa anaenda mahali, amegairi, anarudi. Hapana, no, hajaniona. Okay.